Hata ubunge wengi hapa ni wazuri sana. Sasa mbunge mahali pekee ni mbunge unajua hana labda kwenye mfuko wa jimbo tu. Ndio mbunge anaweza akawa anakuwa mwenyekiti wa mfuko wa jimbo anaweza kaamua. Lakini hata kwenye baraza la madiwani wabunge ni wajumbe. Kwa hiyo unaweza ukienda na wazo ambalo madiwani wenzako hawakubali, na kama mbunge unatengeneza ushawishi mzuri, maana yake utakwama. Kwa hiyo unaweza kuwa halmashauri inafanya vibaya, mbunge upo makini sana, lakini huna meno. Ni tofauti na DC ambaye anaweza akaitisha halmashauri zote mbili na hata akakwamisha baadhi ya mambo. Na anaweza kumwamrisha mkurugenzi. Sasa nitakuwa DC ukimwamrisha mkurugenzi, umeamrisha in a way ya kuleta maendeleo. Usimwamrishe kwa maana ndio maana akasema hii kauli nilipanga niseme tena mahali pengine. Nataka nirudie kwamba ukiwa na DC kweli akaamua kusimama kwa utashi, hakuna habari ya kutumbuliwa, kwa sababu rais ambacho anataka ni performance. Yaani unashindaje kutengeneza mahusiano kati ya wilaya unayoongoza, viongozi wako, wananchi na mteule wako? Unashindaje? Kwa sababu wewe gari ni ya serikali, mafuta ni ya serikali, nyumba ni ya serikali, mshahara umepewa, wanasheria wapo, afisa kilimo yupo, afisa mipango, yani wacha kabisa bana. Ipo.
Unadhani kinachowakwamisha hawa ambao wanaondolewa kwenye madaraka ni kukosa uwezo ama ni nini?
Sasa mimi sitaki kuwasemea, lakini ninachosema tu ni kwamba nchi hii ina watu sasa milioni 61. Baraza la mawaziri ni watu wachache. Na kama kuna mtu ambaye anakaa mtaani analaumu kwamba kwa nini mimi sija waziri, atakuwa anapoteza muda. Kwa sababu hata wewe ukiwa waziri au naibu waziri, ina maana kuna mwenzako atakosa. Hata kama ungekuwa ndo rais, unapewa watu milioni 61, uchague watu 50, ungefanyaje? Yaani hata kama una akili kiasi gani, huwezi kuwaridhisha wote. Ninachosema wale waliopata fursa, wote tuweze kuwa mawaziri na wote tuweze kuwa manaibu waziri. Kama ambavyo watu wote nchi tuweze kuwa wasomi, kama ambavyo nchi yote tuweze kuwa wabunge. Kwa hata wabunge pia ukipata fursa ya kuja humu, kwa sababu hapa bungeni kinachoamua ni mawazo yako. Yaani ili bunge liwe zuri linategemea mawazo na uongozi wa bunge. Tumsaidie, maana yake Mheshimiwa Spika anafanya maamuzi kulingana na mawazo ya wabunge. Sasa nasema hao waliopata fursa hizo, kwamba wewe umepewa kipande fulani unasimamia. Sasa ningedhani kwamba Mheshimiwa Rais yeye ameshaona kulingana na utashi wake, labda na washauri wake na mapenzi yake, ameona wewe unafaa kumsaidia kwenye kipande hicho. Alafu yeye tena afanye kazi ya kukumonita kila asubuhi mpaka jioni, anapeleka mapungufu, malalamiko, shida. Sasa manake hujamsaidia. Sababu yangu ni kwamba ilitakiwa pale pale kama shock absorber ili upunguze changamoto za pale wananchi, baada ya kuja moja kwa moja kwa rais, kuja moja kwa moja kwa waziri, kuja moja kwa moja kwa waziri mkuu, waende kwa wale watu ambao ni wasaidizi wa serikali katika ngazi hiyo. Ndio maana nasema, kwa sababu nimekaa serikalini, maeneo muhimu. Maana yake inabidi tuwe na DC proper mzuri ambaye anajitambua na ajua kwamba hiyo nafasi aliyopewa kuna watu wengi wangetamani kuwa pale lakini hawajabahatika, kabahatika yeye. Kwa hiyo lazima aonyeshe kwa nini ni yeye na sio mtu mwingine. Vile vile kwenye ngazi ya mikoa, hata kwenye halmashauri. Kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri akisimama kwenye kikao ni mamlaka. Ana maamuzi makubwa sana. Yaani mimi hata nikienda kwenye halmashauri yangu, mwenyekiti wangu wa halmashauri ndio mimi, yaani ukitaka kuongea mpaka akupe mkono. Kwa anaweza akaamua ukaongea au usiongee. Ninachosema kwa ujumla wake ni kwamba mimi ningetamani watu wote ambao kwa kweli Mheshimiwa Rais Mama Samia amejitahidi, moja kwa mambo ya jumla ambayo ni tofauti na viongozi wengine waliopita, ni kwamba sasa hivi wamebadilisha utaratibu. Fedha zinaenda kwenye miradi. Yaani fedha inatengwa kwenda kwenye mradi, halafu mradi ndio unatangazwa. Huko nyuma ulikuwa mradi unatangazwa, mkandarasi anaanza kazi, fedha hazipo. Kwa sasa hivi hakuna kisingizio. Ndio maana nasema issue usimamizi kwa wale wote ambao wanahusika. Lakini jambo la pili kubwa, fedha nyingi ambazo zinapatikana zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Fedha nyingi zimeenda kwenye miradi ya maendeleo. Jambo la tatu, amehimiza uwazi wa kufanya zile kazi, usimamizi. Amehimiza ushirikishwaji. Sasa umeshapewa fedha, umepewa na wataalamu, umepewa na nafasi ya kusimamia, ukishindwa sasa sio yeye. Sasa yeye akiona kwamba kuna mahali panaregarega, maana yake atamuondoa mtu ili aweke mtu mwingine, kwa sababu watu ni wengi. Lakini mimi ningetamani kwa kweli kwamba Watanzania waliopata nafasi kwenye serikali, serikali kuu ni wachache, serikali za mitaa ni wachache, taasisi za serikali ni wachache, watu wengi Kila mtu hawezi kuenea. Hata watu wengi wameenda kwenye taasisi binafsi. Lakini sema hao ambao tupo serikalini wenye nafasi, hata kama ni mimi mbunge, tunatamani tutimize wajibu. Hatuwezi kumtaka rais atimize wajibu peke yake. Hii nchi ni dude kubwa, hii ni chain of development. Lazima kuwa na ushirikishwaji. Kila mtu atimize kazi kwenye kipande chake. Tukiunganisha hii chain tutakimbia mchaka mchaka.
Sasa Tarime na Mara kwa ujumla kwa hivi sasa kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea hivi karibuni, waziri mkuu akawa ameagiza, labda tungepata mrejesho mpaka sasa hali iko vipi na mambo hayo yamefanyika vipi kuweza kuyatatua?
Katika mambo manne ya eneo langu, jambo la kwanza ni miradi ya maendeleo. Katika eneo hili namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhati kwa sababu amefanya kazi kubwa sana. Miradi ya maendeleo kama changamoto zipo ni za kawaida. Kwa kwenye eneo hili mimi sina lawama na serikali, sina lawama kwenye chama. Yako mambo ya kurekebisha usimamizi, ubadhirifu hapa na pale, hayo na wenyewe wanaanza kuchukulia hatua, kwa sababu pia hayo mambo tabia zipo za namna hiyo, lazima turekebishane taratibu. Hilo la kwanza hatuna shida nayo sana kubwa. Mimi na shida kubwa kwenye mpaka wa Sirari. Kama nilivyosema sitaki kurudia, na shida kubwa kwenye mgodi pale Barrick North Mara kwa mambo haki za watu, fidia zao, kiwango cha gharama na vitu vingine, mashamba na hivyo. Alafu jambo la tatu, changamoto kubwa pia ni hifadhi ya Serengeti. Imetokea juzi hapa mambo mawili. Moja ilikuwa imetokea siku najibiwa swali la Wizara ya Madini. Na pale mheshimiwa walitoa majibu ambayo niliona kwamba yanaenda contrary na ninachokielewa. Tumeshakutana na waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, tumezungumza naye na amezungumza na watu wa mgodi kwa ahadi tuliyopeana mwezi wa 6 ile ile aliyosema watu wangu wale wenye michere na Murwambe watalipwa kifuta jasho. Kuna maneno mengine pia ya fidia yanaendelea. Jambo la pili lililotokea hapa ni kuhusu namna ambavyo vijiji vimewekwa kule Nyanungu, Goronga na Kwihancha, na tumezungumza sasa kurudia tena hapa, lakini serikali imechukua hatua mbalimbali. Moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa kauli bungeni, lakini pia tumepanga na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kwenda site, na Mheshimiwa Rais na chama kimelipokea jambo hili. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwamba wafanye ushirikishwaji, jambo lilifanywa kazi kwa utaratibu. Kwa maelezo ya jumla ya Mheshimiwa Rais ni kwamba haki za watu zisipokwe. Kwa hiyo maana wao watapendekeza nini kifanyike. Kwa hiyo hapa nilipo, kwa makubaliano tuliyokubaliana na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili, weekend hii ijayo tunaongozana kwenda kwa Tarime, maeneo ya Nyanungu, Goronga na Kwihancha, na tutafanya vikao vya ndani kuwasikiliza wananchi, na atapata fursa pia kwenda site aone hali halisi, kitu ambacho watu wanakilalamikia. Kama nilivyosema, mimi ni mtu mzima kwa umri wangu, siwezi kuja kuleta mambo ya kutunga hapa. Kitu ninachokisema ni kitu ambacho ni cha wananchi na kipo. Kwa hiyo na mimi ni mwenyeji wa pale, kwa nafahamu. Kwa hiyo tukifika site kule, maana yake atarudi sasa, atashauri serikali nini kifanyike. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa maagizo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Waziri Mkuu kauli yake ile kimsingi ndio imeleta utulivu mpaka sasa. Sasa wanasubiri utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ataenda pale atazungumza nao. Mheshimiwa Rais ameshaingilia kati, chama kinafahamu, na tunaamini kwamba haya mambo yatafanywa kazi na wananchi wangu wa Tarime watulie. Kazi inaendelea na nimefurahi kwa kweli. Ilikuwa ningeumia sana kama ningekuwa napiga kelele mwenyewe halafu serikali aniunge mkono, lakini pia chama kiniunge mkono. Sasa chama kimeshatoa maagizo na Mheshimiwa Rais kwa maana ya serikali ameshatoa maagizo na maelekezo, ndio maana tunarudi tena kwenda kuwasikiliza. Na lengo ni kwamba at least hatimaye wananchi wale, sisi tunapenda wanyama wawepo, lakini pia na wananchi wetu wapate ustawi. Tunapenda mwekezaji awepo, lakini wananchi wetu ambao wanatoa maeneo yao pia wapate ustawi. Kwa sababu mambo yote haya, hata kama tukitafuta fedha kwa njia mbalimbali, mwisho wa siku maendeleo ni kwa ajili ya watu na si kwa ajili ya wanyama. Wanyama wataleta fedha ili watu tuendelee. Na chochote tunachokifanya hapa ni kwa ajili ya maslahi ya watu wetu. Kwa nadhani hilo limepokelewa, wananchi wetu watulie, na mjadala huu utasimama mpaka hapo tutakapata kauli nyingine tena ya serikali baada ya majadiliano, waziri wa maliasili, vikao vya ndani na Mheshimiwa Waziri Mkuu ataenda kutamka kwa niaba ya serikali kwa wananchi. Naamini kwamba watakuwa considerate, wataangalia maslahi mapana ya watu, wataangalia pia na ustawi wa wanyamapori, wataangalia pia na kule mpakani namna ambavyo serikali ipate mapato, lakini pia na vijana wetu na wananchi waendelee kujiajiri, kwa sababu sisi hivi tunaita ni dhahabu nyeupe.
Mwisho kabisa cha kumwambia Mheshimiwa Rais, lakini pia tunafahamu mihimili miwili hii inaongozwa na wanawake. Spika Dr. Tulia naye pia anawania urais wa uspika wa mbunge duniani. Labda una kipi cha kuweza kuwazungumzia?
Unajua Mheshimiwa Tulia, mimi tulikuwa naye Mlimani chuo cha Dar es Salaam, kwa tunafahamiana kabla. Of course namzidi umri, lakini ni mtaalamu, ni kiongozi wangu hapa, ni mwanasheria mbobezi, ni daktari wa PhD, Ameshika nafasi mbalimbali, utaona hata alivyoongoza bunge, ni spika wa viwango. Kwa sisi kama bunge, bunge letu la Tanzania, sisi tunamuunga mkono kama ambavyo East Africa wamemuunga mkono, tunamwombea kila la heri, tumtakia kila la heri, tuko pamoja naye. Na tungetamani pia nafasi hiyo Tanzania. Unajua pia kupata nafasi ya kimataifa ni heshima kwa nchi. Anaitangaza nchi, lakini pia anaonyesha uwezo wa mwanamke kuendelea kuongoza baada ya kutangulia Mheshimiwa Mama Samia ambaye sasa anacheza kwenye anga za kimataifa akiwa mwanamke wa kwanza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ameonyesha udhubutu na uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Ndio tunahimiza kwamba ni vizuri viongozi wetu hao tuendelee pia kuwapa nafasi, kuwapa ushirikiano na tutawashauri kwa namna ya kupeleka kudumu mbele. Kwa Mheshimiwa Spika tunamtakia kila la heri, tuko pamoja naye, tungetamani nafasi hiyo, tuombe wenzetu waone wapendeze basi wamchague awe spika wa bunge la IPU. Kwa Mheshimiwa Rais, mimi tumekuwa naye. Unajua Mheshimiwa Rais mimi tulikuwa naye nikiwa naibu waziri wa Muungano wa Mazingira, alikuwa makamu wa rais, tulikuwa ofisi moja. Kwa hiyo tumefanya kazi ya tukutana barabarani, tumefanya kazi pamoja na amekuwa rais, ameniteua kwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, ni mwenyekiti wetu wa chama. Tumekutana kwenye vikao vingi, vikao sisi mtu utaratibu wa kukutana na viongozi wa chama kwenye party caucus tunazungumza. Kwa maana yake ni kwamba tunafahamu uwezo wake ni mkubwa. Ndio maana tunasema cha muhimu hapa ni kupeana ushirikiano. Yeye ameshika nchi, ni mwenyekiti, ni rais, amiri jeshi mkuu, anakaa na baraza la mawaziri, lakini na sisi kila mtu alipata kipande cha uongozi ni vizuri tukamsaidia. Mafanikio ya Mama Samia ni mafanikio ya wanawake wa Tanzania, wanawake wa Afrika na wanawake wa dunia. Mafanikio ya Mama Samia pia ni mafanikio ya Watanzania kama nchi. Mafanikio ya Mama Samia pia ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Kazi nzuri za Mama Samia zikifanya vizuri zaidi, maana yake tunarahisisha uchaguzi ujao wa serikali za mitaa na uchaguzi ujao wa 2025. Ambaye kama chama tumeshakubaliana sisi mgombea wetu wa urais ni Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mwingine. Kwa hiyo huyu ni kiongozi wetu, lazima tumlinde, tumtunze, tumshauri, lakini pia tutimize wajibu kila mmoja. Tukiangalia chain hii na mimi tutafika mbali zaidi. Na Mungu atubariki katika jambo hilo.
Asante sana Mheshimiwa Waitara, na tunakushukuru sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru sana, karibu tena wakati mwingine, mimi nipo. Ukiwa na maswali mengine karibu.
Asante sana.
Maswali aina yote mimi napokea tu.
Sawa, nimeona tutaendelea kuzungumza zaidi na kuelezana mambo mengine zaidi. Asante sana kwa wewe ambaye umetufuatilia na kuwa na sisi mwanzo mpaka tamati pale ambapo tumeanza, na umefuatilia, umefahamu mengi kuhusu Mheshimiwa Mwita Waitara na yale ambayo ameyazungumza hapa. Asante kwa karibu nasi. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba ndiye ambaye anasuka mitambo. Endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.